Hello, karibu endelee kujifunza, na leo tutajifunza kupitia ujumbe ambao mimi binafsi nimepokea. Nimepokea kwanza kwa Kiswahili, kisha nikaupokea kwa Kiingereza. Na kwa mtu yeyote ambaye yuko Tanzania, yumkini utapokea ujumbe huu labda kwa Kiswahili tu au kwa Kiingereza tu, au kama mimi labda utapokea kwa Kiswahili na utapokea kwa Kiingereza. Kwa hiyo nilitaka angalau nikusaidie utakapopata kwa Kiingereza usibabaike kujua kwamba ni kitu gani kimezungumziwa katika ujumbe huo, kwa sababu ni ujumbe unaofanana ukitaka kutoa tangazo la kitu kimoja, lakini yumkini ukitolewa kwa Kiingereza usifahamu ni nini kimezungumziwa. Kwa hiyo tutaangalia kwanza sehemu ya Kiswahili, kisha tutaangalia sehemu ya Kiingereza, lakini pia nitajaribu kufafanua tofauti na Kiswahili ambacho kimetumika katika ujumbe huu wa Kiswahili, ili angalau uweze kujifunza pia neno moja moja lililotumika katika ujumbe huu wa Kiingereza. Lakini tuanze moja kwa moja na haya maneno mawili ya juu tunayoyaona ambayo yako katika kichwa cha ujumbe husika. Ujumbe wa kwanza utakapopokea kwa Kiingereza utakuta umeandikwa banned, banned ukiwa umeandikwa kwa herufi zote kubwa. Banned, ambayo kwa Kiswahili pia utakuta imeandikwa marufuku kwa herufi zote kubwa, ambapo banned inamaanisha marufuku au iliyopigwa marufuku, kilichopigwa marufuku na kadhalika. Itategemea ni nini kinahusika katika ujumbe huu. Tuanze pia na huu ujumbe wa Kiswahili. Ujumbe wetu wa Kiswahili unasema hivi: serikali imekataza mifuko ya plastiki kuanzia tarehe 1 Juni 2019. Faini au vifungo vitatolewa kwa atakayezalisha, kuuza au kutumia mifuko hiyo. Achana nayo leo. Serikali imekataza mifuko ya plastiki kuanzia tarehe 1 Juni 2019. Faini au vifungo vitatolewa kwa atakayezalisha, kuuza au kutumia mifuko hiyo. Achana nayo leo. Twende kwenye ujumbe wa Kiingereza pia uone kilichoandikwa kikisema kitu hicho hicho tulichokiona kwa Kiswahili. English. The government has prohibited plastic bags from 1st June 2019. Fines or bonds will be provided to the producer, seller or user. Stop to use now. The government has prohibited plastic bags from 1st June 2019. Fines or bonds will be provided to the producer, seller or user. Stop to use now. Or user. Stop to use now. Kwa hiyo tuangalie sasa hatua kwa hatua kile kilichomo katika Kiingereza, kwa sababu yumkini nikisema kwa ujumla hivi hauelewi neno lipi inamaanisha kipi, hata kama utalinganisha na ujumbe wa Kiingereza. Lakini tuanze hapa. The government au the government inamaanisha serikali. The government or the government has prohibited, imekataza au imezuia. Plastic bags inamaanisha mifuko ya plastiki. Plastic bags, mifuko ya plastiki. From, kuanzia au kutoka. Kwa hiyo from 1st June 2019 maanake kuanzia tarehe 1 Juni 2019. From 1st June 2019, kuanzia tarehe 1 Juni 2019. Lakini pia unaposoma namba kwa upande wa tarehe, kama namba 1 unasoma first, namba 2 unasoma second au second, namba 3 unasoma third. Kwa hiyo ndio sasa umesikia nimesema first badala ya kusema one. 1st June 2019. Lakini pia hapa kingine ni hapa fines or bonds. Kwa hiyo hapa fine au vifungo will be provided, vitatolewa, kwa sababu ni vitu viwili. Ingekuwa ni fine itatolewa, fine zitatolewa. Sasa fine au vifungo vitatolewa to the producer, kwa mzalishaji, to the producer, producer ni mzalishaji, seller muuzaji, or inamaanisha au, user, user inamaanisha mtumiaji, user. Na wakati mwingine utakuwa umekuta kama unajaza fomu labda ya kuingia katika mtandao fulani au kufanya kitu fulani, pengine mtandaoni, mara nyingi utakuta kuna user afu mbele yake kuna name, username, username maana yake ile ni jina la mtumiaji. Kwa hiyo user mtumiaji, producer mzalishaji, seller muuzaji. Kwa hiyo stop to use inamaanisha acha kutumia. Stop to use, acha kutumia, now sasa. Stop to use now, acha kutumia sasa. Lakini acha kutumia sasa inalenga mifuko ya plastiki, plastic bags, kwa sababu ndio Ambayo imekuwa prohibited au imekatazwa au imezuiwa. Kwa hiyo nadhani angalau umepata mwanga kwamba utakapopata ujumbe kama huu usibabaike kujua ni nini kilikuwa kimelengwa. Kwa utakuta juu pale kuna maneno yameandikwa banned, marufuku, afu utakuta ndani ya maneno the government has prohibited plastic bags from 1st June 2019. Fines or bonds will be provided to the producer, seller or user. Stop to use now. Nitasoma tena ujumbe wa Kiswahili mara moja, alafu nitasoma wa Kiingereza mara moja. Tutakuwa tumeishia hapa kwa somo hili fupi lililotokana na message hizi ambazo binafsi nimezipokea tayari. Kiswahili: serikali imekataza mifuko ya plastiki kuanzia tarehe 1 Juni 2019. Faini au vifungo vitatolewa kwa atakayezalisha, kuuza au kutumia mifuko hiyo. Achana nayo leo. English. The government has prohibited plastic bags from 1st June 2019. Fines or bonds will be provided to the producer, seller, or user. Stop to use now.